Nguvu za kiume kiujumla.
Mm. Mm.
Kwanza ni kitendo cha mwanaume kuwa na hisia ya tendo. Kitu cha kwanza ni hisia.
Okay. Mhm.
Uwe na hisia, lakini sawa ndio umesikia hisia, uweze kusimamisha.
Mm.
Tunasema ukishapata ule msimko basi uweze kusimamisha.
Mhm. Mhm.
Na baada ya kusimamisha uweze kufanya lile tendo na udumu kwenye tendo kiasi cha kuweza kumridhisha mwenzako.
Mhm. Okay.
Sio tu umesimamisha ukapewa mechi kweli, lakini unashindwa kuperform ndani ya ule muda ambao mwenzako naye akaridhika.
Mm. Mm.
Wengine wakiingia tu tayari wanaelewa. Nilipokea complaint nyingi.
Sasa wale wakiingia tayari, kuna mtu amenitext alivyosikia kwanza kanitext kaka nini, afu kapiga kasema ana wanawake watatu, sinikwambia eh?
Ndio. Ehe,
Amenenepa hasa maumbile yamekuwa madogo na anahofia watamkimbia.
madogo.
Hebu mjibu sasa hapo bana, wewe ndo mwenye eh,
Kwanza ana wanawake watatu, amenenepa na maumbile.
yamekuwa madogo, anahofia wanawake wake watamkimbia.
Narudia kwanza, wanawake watatu, lose weight.
Mhm.
Sasa huyo sijui wanawake watatu ni wa huku nje au tayari yupo nao kwenye ndoa.
Ambao wapo kwenye ndoa yani yes, yani wake nise hivyo eh.
Yupo kwenye ndoa, si ndio? Ana wake watatu. Aha, okay. Huyo bwana kwanza aimarishe ule mfumo mzima wa lishe kwa ajili ya kuimarisha ile afya yake ya mwanaume juu ya kuweza kuperform, kisha azingatie sana mazoezi.
Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Hao wanawake tu wenyewe kabla hajanenepa wanahitaji nguvu, eh?
Mhm. Okay.
Kwa hiyo mazoezi kwa sana, pia vile vile na lishe. Kama atashindikana anaweza kaja akapata hizi tiba lishe ambazo tunaita supplement kwa ajili ya kuimarisha mfumo mzima wake wa uzazi.
Okay.
Maana anaweza akazingatia kweli lishe lakini asimit kile kiwango ambacho mwili unahitaji. Kwa hiyo zile zipo pale kwa ajili ya kumsaidia na kurudisha vile ambavyo vimepotea kadri ya umri unavyoenda wa mwanaume.
Mhm. Mm. Okay.
Ndio.
Sasa unajua kwenye familia hizi kuna watu ambao wanateseka sana.
Yeah, sure.
Hapa kabisa tupunguze sauti.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Mwanaume ambaye ni rijali,
Ndio.
ambaye yupo vizuri kabisa,
Ndio.
anatakiwa aende bao ngapi?
Mwanaume ambaye ni rijali yupo vizuri.
Yes, yupo vizuri kabisa, anatakiwa aende bao ngapi?
Sasa hii pia tunaangalia na ule uhitaji upoje, lakini pia na upatikanaji upoje.
Mhm. Okay. Eh.
Sio kama ipo consistency kusema mwanaume aende bao 3 bao 4.
Okay. Mm.
Kama ni mtu ambaye anaipata kila siku, anaweza akaangalia mwenzangu namridhishaje, lakini pia vile vile mimi mwenyewe namridhishaje.
Mm. Mm.
Mwanaume hapimwi kwa mabao anaenda mangapi.
Mm. Mm.
Ukisema kila siku labda aende matatu, utamkojoza ubongo huyu mtu.
Kweli.
Lakini tunaangalia upatikanaji ukoje, lakini pia na uhitaji ukoje.
Ehe.
Wengi wao ambao wamenifuata kulalamika maumbile madogo, unakuta ni wale watu wenye uzito mkubwa, mwili mkubwa.
Mm. Mm.
Unajua kadri ya mwili unavyotanuka, ile nyama ya huku inaondoka, eh?
Mm. Okay.
Unlike, nadhani nikiongea hivi wanawake wanaelewa, wale wanaume ambao wana mili midogo, wale wembamba.
Ehe.
Nasema unlike kwa wale wanaume wenye vimili vyembamba, yani wale wenye mwili portable, wengine ni miili yao tu, lakini wengine ni kwa sababu wanafanya mazoezi, wanaimarisha misuli ya kule na pia nyama kule zinakuwa zinaongezeka.
Mm. Mhm. Okay. Mm.
Lakini kadri mwili unavyokuwa unatanuka, wanajiachia na maumbile nayo yanakuwa yanapotea.
Mhm.
Wengi wao wananiambia wana above kilo 80, 90, unajua Uzito nao unachangia kwenye maumbile madogo.
Mm. Mhm.
Vile vile wale ambao wamekuwa wana tabia ya kujichua, Hadi misuli ile ya uume tena inashindwa kusimama imara, inakuwa iko dhoofu.
Mhm. Yeah. Mm.
Si unajua kwamba ile yenyewe ikiwa haijasimama inakuwa na urefu wa kawaida, Lakini kadri inavyokuwa imekasirika nayo ndo inazidi ile misuli inakuwa imara zaidi.
Okay. Mhm.
Lakini kwa vile imeathirika na ile hali ya kuwa umejichua, inashindwa hata
Mhm.
kujitetea ile.
Kwa hiyo mtu akiwa na uzito mkubwa au mwili mkubwa maumbile yanapungua.
Wanene wananielewa, au wanawake ambao wapo na wanaume mabonge au wenye vitambi. Ipo hivyo.
Eh. Na kwa wanawake naye akiwa mnene inakuwa vipi?
Hamna. Wanawake, mimi nilisema wanawake ni wapokeaji kama unakumbuka, eh?
Ehe.
Sisi hatuhitaji hizo ekaeka.
Eh.
Kwa afu yetu sisi hata ikitanuka inarudi. Si unaona watu wanazaa na wanarudi kwenye mechi kama kawaida.
Mm.
Kwa hiyo sisi it's not a big deal kama Hawa wenzetu wa jinsia nyingine.
Kwa hiyo mwanaume akinenepa sana maumbile yanakuwa madogo, ila mwanamke akinenepa sana maumbile wala hayapo madogo.
Yanamezwa na mwili. Yako vile vile.
Sasa mbona mnatuonea
Sisi ni wazee wa kina.
kweli?
Ndio.
Na wewe ambaye unatuangalia kupitia YouTube hapa, hii ni LOVETIME Podcast na nipo na Dr. Koja. Wengi walalamika sana kwamba Dr. Koja aje atuambie ni kwa nini mtu akiwa na maumbile makubwa au madogo anakuwa vipi. Sasa basi hakikisha una subscribe hapo na una like, alafu una kutuma comment yako kwenye YouTube hapo. Premature ejaculation.
Anawahi kumwaga before muda.
Okay.
Tunasema walau mwanaume akishakuwa ndani ya uke, achilia yale maandalizi ya awali, akiwa ndani ya uke aperform walau kuanzia dakika 5 mpaka 7 hadi 10, ndio pale akirelease kidogo tunasema kwamba kuna kitu kilifanyika.
Okay. Dakika 5 au 7.
Kuanzia 5
Wewe unajua kama dakika 7 ni nyingi wewe. Hivi wacha dakika 7 wewe.
ndio nasema 5 mpaka 7 sasa
Kwenye kile cha kwanza unakiweza kule cha kwanza, yani cha kwanza tu uanze piga 5, sasa 5 isiwe dakika 7.
ndio uweze kujicontrol. Si ndo swali la dada hapo anavyosema kwamba mimi najiandaa ndo kwanza na dakika 2 mwenzangu huyo. Ile haiwi sawa Jose. Haiwi sawa kabisa. Kwa hiyo pale anabidi mwanaume aweze kumudu walau kwa dakika 5 mpaka 7.
Okay.
Sio ameingia tu joto lishamzidi ameshakam, ile tunasema na nguvu nazo zimeshuka.
Mfano wanakuwa kila siku niko vizuri. Unajua kuna muda unasema hivi leo nimelogwa nini? Shangai nimeweka tu mambo hiyo.
Hiyo unakuta hisia ilimzidia. Ndio maana nasema kwa watu ambao wanaishi pamoja na kwa watu ambao wanaonana kwa msimu, wengine kwa likizo, wengine hadi weekend, ni tofauti.
Hisia imezidi. Okay. Amesema mwanaume akinenepa maumbile yanakuwa madogo. Je, mwanamke akinenepa maumbile yanakuwa vipi?
Sisi ni kina, sisi ni kina. Nyinyi ni vitu vinachomoza mbele, lakini sisi ni kina.
Okay. Sasa vipi sasa? Hebu tupe fafanuzi.
Yaani nasema kwamba wanaume kadri unavyozidi kunenepa, ile utanukaji wako na misuli ya uume nayo inaenda kutanukia umo kwenye mafuta. Unakuta wenye vitambi navyo uume unarudi ndani. Unlike hawa wembamba. Kwa mwanamke ni tofauti kwa sababu sisi ni kina tu.
Okay.
Ndio nikakwambia hata kwa hawa wanawake ambao wamejifungua, sisi tunatanuka na kurudi.
Okay.
Lakini kuhusu kina kikogo tu vile vile. Japo kuna wengine vina vyao ni virefu sana, wengine ni vifupi sana, lakini ni mazoezi. Wanasema kinavotumika kinaimarika. Sayansi hiyo, isipotumika inapotea.
Kwa
Mwingine unakuta mtu wake ni yule anakuja kwa wiki, mwingine wanandoa wapo kila siku, mwingine ni paka likizo. Kwa hiyo huwezi ukasema hawa watu waende kwa idadi hii, ni tofauti.
Okay.
Lakini tunaangalia, je, umemridhisha mwenzako kiasi gani?
Hapa kabisa tupunguze sauti.
Ndio.
Sawa?
Ndio. Naweza nikasema hata moja is enough, lakini moja yenyewe ya dakika 2 kweli?
Okay.
Unakuta mwingine anaenda kimoja cha dakika 2. Kweli unaweza ukamwambia uende kimoja?
Sasa kimoja sikile kuna yule mtu ambaye ukimwona unasema yani nikimwona kabisa ni cha kwanza na kipia kwa chini ni washukuru mababu.
Kushukuru. Mwingine alisema moja anaenda kupiga nida kwa kumpa uraia. Kushukuru kutoa uraia
Unajua kuna wale watu ambao ukimwona unasema yani nikimuona huyo, yani ile ya kwanza tu yani naweka chini kwanza, yani ni washukuru mizimu yani.
ya mizimu.
Sasa yule lazima kusema kweli lazima iwe haraka haraka. Una mtu ambaye ulikuwa unamfisia kila siku unamkubali moyoni mwako, halafu unapata si chap chap hapa jamani.
Sasa ndio umeona sasa kama hivi vipimo ni viwili tofauti. Tunaongelea nje na tunaongelea ndani.
Yeah.
Hawa wa ndani jamani, hizi juhudi ziendane na uhitaji. Ukiona mwenzako bado huyu anaonekana hajaridhika, muongeze.
Okay.
Hakuna kiwango maalum, lakini tunachosema hapa ni kuridhishana.
Ni kuridhishana.
Unaweza ukaenda moja ndefu au ukaenda tatu fupi fupi, lakini as long as mwenzako amefanyaje?
Amefika.
Ameridhika na kufika.
Kwa kila mtu ana namna yake ya kufika.
Kila mtu ana namna yake. Wengine wanatoa hadi mikojo, unajua?
Yeah. Wewe.
Mikojo hii kabisa ambayo unakojoa. Kuna wanawake wengine wanakuwa wanakosa ile nguvu kabisa ya misuli yao, hadi kama ana mkojo anauachia pale pale.
Okay.
Hao wanaeleweka pia. Kama mzururaji utakuwa umekutana nao wanawake. Lakini wengine unakuta ni kiasi tu, lakini pia unamwona msisimko ule Mapigo ya moyo nayo yanakuwa yanaenda mbio ya muda ule.
Ukiweka hiyo Yes. Na kwa mtu ambaye akiwa kwenye tendo anatokwa na maji mengi sana, ni shida au kawaida?
Kuna wengine nayo ni inakuwa imepitiliza. Mimi nimekutana na mmoja anasema, yani mwanamke wangu kama hutokaa na kitambaa cha kuwa unafanya unamfuta, unafanya unamfuta, basi hamna kitu utasikia.
Yeah.
Maji yanakuwa ni mengi kupitiliza.
Okay.
Ile nayo inakuwa nayo si sawa. Japo ni kwa sababu ile haiwi ule ute, ni maji kama unavyoona maji wana produce. Ile nayo inakuwa ni maambukizi wamepata, ambapo inapelekea lile eneo kuwa lina produce hayo maji. Kama unavyoona wengine wanatoka uchafu, yule anakuwa anatoka maji, lakini pia inatibika, ni aina tu ya bakteria wakiwa wanatibika yanaondoka, unabaki ule ute husika ambao unahitajika kwa ajili ya performance.
Ah, kumbe ndo hivyo eh?
Mpaka mtu mwingine anapata ile hali ya kuweza kuisikia kwamba fulani ananuka.
Yeah.
Na kuna baadhi ya wanawake hata akikaa hapa akinuka nzi anakuja kutua.
I see.
Yani inakuwa ni harufu, yani ile harufu inakuwa ni kali chronic kiasi kwamba akikaa hapa anavyoinuka nzi wanatua.
Yaani kuna wanawake? I see.
Na wanakuwa hawapendi. Wengi wao kusema hawajijui sidhani, lakini mimi nishakutana nao baadhi ya mabinti ambao unakuta wana harufu lakini she's just fine kwamba hajui yeye mwenyewe kinachoendelea.
Okay.
Lakini harufu ni kali ama ni wanaamua tu kupuuzia. Basi kama hivyo, lakini ile mara nyingi inakuwa ni infection ambazo zinatibika, kuvumilia haya ma UTI, fungal infection, mtu anaona uchafu unamtoka yeye anaona ni uchafu wa kawaida. Narudia mabinti, hakuna uchafu wa kawaida.
Hakuna uchafu wa kawaida.
Hakuna. Tunasema kweli vagina is never dry, kwamba vagina muda wote inakuwa wet.
I see.
Ukigusa vagina nayo ikawa ni kavu moja kwa moja, nayo pia ni matatizo. Inakuwa wet, alafu na kuna ile wet ya msisimko kwamba inakuwa overwet, lakini uchafu ni uchafu. Unakuta mtu hadi anavua chupi, kuna zile discharge zinakuwa pale.
Okay.
Nyingine ni nyeupe, zinaambatana na harufu ama zinaweza zisiwe na harufu. Wengine hadi anakuwa anapata mwasho, lakini wale wanahitaji matibabu.
Yeah. Okay. Okay.
Sio hali ya kawaida, wanahitaji matibabu. Zipo tiba ambazo ni cleanser, mtu anaweka anasafisha uke, maana ile inaanzia juu kwenye kizazi.
Yeah.
Anasafishika anakuwa sawa. Na lakini pia tusipuuzie haya mambo ya UTI. Leo umeumwa, umekunywa maji mengi, umetulia, hujaenda kupata msaada wa kidaktari ama kwa mtu yote mwenye utaalamu wa afya. Unajua mambo ya kizazi ni very sensitive.
Yeah.
Ndio mwisho wa siku ule uchafu unaenda una block mirija ya uzazi, mtu anakuja anapata na changamoto za kizazi. Kumbe kwa kupuuza tu haya mambo ambayo ni madogo madogo lakini ni ya muhimu.
Lakini ya muhimu.
Ndio.
Yeah.
Hawa wa ndani jamani, hizi juhudi ziendane na uhitaji. Ukiona mwenzako bado huyu anaonekana hajaridhika, muongeze.
Okay.
Hakuna kiwango maalum, lakini tunachosema hapa ni kuridhishana.
Ni kuridhishana.
Unaweza ukaenda moja ndefu au ukaenda tatu fupi fupi, lakini as long as mwenzako amefanyaje?
Amefika.
Ameridhika na kufika.
Sasa kuna mwingine aka comments, asilimia kubwa za comments wanaume wanasema oh, mwanaume rijali kuridhika ni yule ambaye anamuridhisha mtu wake.
Yeah.
Sasa anamuridhisha vipi?
Ni kile kitendo cha kuona mwenzangu sasa na yeye amefika, tunasema kile kilele amekiona au tumekiona kwa pamoja. Unaelewa? Sio ile wewe umeenda umeshaona umepata basi imekutosha wewe. Kama umeona wewe umepata raundi ya kwanza, na kweli kuna muda ile inakuja inashindwa kuzuilika. Mwanaume unakuta ameshafika, lakini uweze kumridhisha. Sio umerudi tena, mwanzo ulienda mbili, sasa hivi umerudi unaenda moja.
Sasa kuridhisha na maana gani? Kuridhisha kwamba mbona kasikuelewi na wewe?
Kuridhisha ni ile hali ya kumfanya mwenzako naye afike, sio ufike tu wewe, lakini uweze kudumu kwenye lile tendo mpaka mwenzako naye akaridhika.
Okay. Sasa nitajuaje kama anafika?
Utamuona kwa mwanamke,
Maana kuna wengine hawezi, yani kuna wengine hujui kama mimi mtu wangu anafika kasa ngapi yani.
mwanaume sasa. Mwanamke unakuta viungo vinakosa nguvu, yani utaona tu hata ile misuli mwanamke ndani anakuwa akifika anashindwa tena kukaza. So unajua kuna ile kufinyia.
Yes.
Mwanamke akifika hata ule uwezo wa kusema afinyie anashindwa, na yeye
Kwa hiyo anakosa nguvu ya kuendelea.
anakosa, na yeye unamwona kabisa huyu mwenzangu sasa Ameshaelekea kibla.
Sasa unajua nini?
Ndio.
Asilimia kubwa wanawake wengi hawajui wanafika kileleni vipi, lakini ni kwamba asilimia kubwa wanaume na wao hawajui ni muda gani wanawake wao wanaua wanafika kileleni.
Ndio. Wanawake wanafika kileleni.
Umeelewa hapo eh?
Ndio.
Sasa ili swala tunalifanyeje?
Ili swala kwanza, kuna wanawake kweli hawajui kama hapa nimefika, lakini narudia kusema, unajua ukiwa una sex kuna raha unaisikia kwa mwanamke, lakini kufika kileleni kuna ile wakati unasikia raha ilopitiliza kiasi cha kuwa unaona hata mwili unakosa nguvu.
Ehe. Okay.
Kuna vimaji unaweza ukavirelease, mwanaume anaweza akafeel, au hata wewe mwenyewe ukawa unaona kama kuna vitu vinanitoka sasa ambavyo ni tofauti na ile weti ya mwanzo ya na ile raha ya kupitiliza ambayo ina last 10 to 30 seconds, wengine ni hata 5 seconds.
Ndo hapo. Okay.
Kilele cha mwanamke hakichukui muda mrefu. Lakini kuna ile sasa mtaani nadhani kuna maneno wanaambizana wanawake, wanahisi kama sijui kilele kikoje. Unajua kuna wanawake wanajua ku exaggerate mambo hadi mtu anajihisi kama au mimi sifikishwi au mimi nini, kumbe ni ile hali na yeye anaipata.
Yeah. Na pengine huwa hawayapati kweli.
Ni kweli kuna wengine hawayapati, wanaona tu ni mikiki mwanzo mwisho, mwenzangu kafika, lakini mimi sisikii chochote.
Eh. Aha.
Lakini pia tunasema wanawake concentration ya lile eneo wanakuwa wengine wanakosa. Mtu anaingia kwenye tendo, akili ipo kwenye madeni, akili ipo kwa yule wa nyuma, anaanza kukompea.
Nakosa. Kumbe
Anashindwa kumwacha huyu muhusika perform, anaanza kumkompea huyu na yule.
kwa
Mwingine unakuta mtu wake ni yule anakuja kwa wiki, mwingine wanandoa wapo kila siku, mwingine ni paka likizo. Kwa hiyo huwezi ukasema hawa watu waende kwa idadi hii, ni tofauti.
Okay.
Lakini tunaangalia, je, umemridhisha mwenzako kiasi gani?
Hapa kabisa tupunguze sauti.
Ndio.
Sawa?
Ndio. Naweza nikasema hata moja is enough, lakini moja yenyewe ya dakika 2 kweli?
Okay.
Unakuta mwingine anaenda kimoja cha dakika 2. Kweli unaweza ukamwambia uende kimoja?
Sasa kimoja sikile kuna yule mtu ambaye ukimwona unasema yani nikimwona kabisa ni cha kwanza na kipia kwa chini ni washukuru mababu.
Kushukuru. Mwingine alisema moja anaenda kupiga nida kwa kumpa uraia. Kushukuru kutoa uraia
Unajua kuna wale watu ambao ukimwona unasema yani nikimuona huyo yani ile ya kwanza tu yani naweka chini kwanza, yani ni washukuru mizimu yani.
ya mizimu.
Sasa yule lazima kusema kweli lazima iwe haraka haraka. Una mtu ambaye ulikuwa unamfisia kila siku unamkubali moyoni mwako, halafu unapata si chap chap hapa jamani.
Sasa ndio umeona sasa kama hivi vipimo ni viwili tofauti.
Ehe.
Tunaongelea nje na tunaongelea ndani.
Yeah.
Hawa wa ndani jamani, hizi juhudi ziendane na uhitaji.
Ehe.
Ukiona mwenzako bado huyu anaonekana hajaridhika, muongeze.
Okay.
Hakuna kiwango maalum, lakini tunachosema hapa ni kuridhishana.
Ni kuridhishana.
Unaweza ukaenda moja ndefu au ukaenda tatu fupi fupi, lakini as long as mwenzako amefanyaje?
Amefika.
Ameridhika na kufika.